Rhoda Kunchela atachangia dakika 5. Tutamalizia na Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi pia nipongeze kamati hii kwa kazi nzuri ambayo imeifanya na imeweza kuisimamia serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa tukipiga kelele sana kuhusiana na swala la hii mifumo ya fedha ya ukusanyaji wa kodi mbalimbali katika halmashauri zetu kwa maana ya matumizi ya hizi EFD machine na mfumo wa posi kuelekea huko kwenye TAMISEMI. Niseme tu Mheshimiwa Naibu Spika, bado kuna changamoto kubwa. Tumekuwa tukipiga kelele sana hapa kwamba hata halmashauri ambazo nyingine ambazo ziko vijijini nyingi hazina hii mifumo ya ukusanyaji wa kodi. Kwa hiyo ni rai yangu serikali kuhakikisha kwamba kwenye maeneo ambayo hizi electronic machine hazijapelekwa zipelekwe, lakini kwa swala zima la kuhakikisha kwamba tunapata pesa na makusanyo ya kodi, lakini pia kuzuia wizi wa kodi za wananchi. Tumeona kabisa kupitia ripoti ya LAC wameonyesha baadhi ya halmashauri ambazo zinatumia stakabadhi za mikono. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, unaweza ukaelewa kwamba wanakusanya kwa kutumia hizi risiti za mikono, na ukizingatia kwenye halmashauri zetu nyingi pesa ambayo inakusanywa ni hizi ushuru na kodi mbalimbali zinazokusanywa kwenye halmashauri zetu nyingi ni za wakulima, kina mama wajasiriamali ambao wanafanya kazi katika mazingira magumu. Wakulima, mtu ambaye anasafirisha chini ya tani moja, gunia 5, 10, gunia 2, debe 3, wanatozwa ushuru na kodi mbalimbali kwenye halmashauri. Kwa hiyo ni rai yangu Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Fedha, TAMISEMI kuhakikisha kwamba wanashughulikia tatizo hili ili hawa watumishi wanaohusika na kutumia hizi risiti za mikono waweze kudhibitiwa na serikali ya chama chako iweze kuwawajibisha wizi huu, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini kuna changamoto nyingine, kamati imesema zaidi ya bilioni 258 zilipelekwa mwishoni kwenye hizi halmashauri. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, niombe, kuna halmashauri ambazo hazikupata pesa kabisa, kuna halmashauri ambazo zilipelekewa pesa pungufu, ikiwepo na halmashauri yangu ya Mpimbwe katika mkoa wa Katavi waliomba milioni 172.9 na wakapewa milioni 141, ni pungufu ya zaidi ya milioni 31. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Naibu Spika, hii halmashauri ni halmashauri ambayo iko pembezoni, shule za msingi zina hali mbaya, mwananchi anatembea zaidi ya kilomita 10, 15, watoto wadogo kufuata shule za msingi nyingi. Miradi mingi katika halmashauri hii imesimama kutokana na kwamba ya serikali yako imeshindwa kupeleka pesa na kukamilisha miradi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe kwa sababu halmashauri hii naifahamu vizuri, mazingira ya barabara, shule, miradi ya maji, hospitali, kata mbalimbali katika jimbo hili, miradi mingi imesimama. Nikuombe Mheshimiwa Naibu Spika kabisa, hebu muangalie halmashauri ya Mpimbwe. Tumeona halmashauri nyingine zimepelekewa pesa mpaka ya ziada, mtu anaomba bilioni 1 anapelekewa bilioni 3, ziada ya bilioni 2. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nikuombe liweze kufanyiwa kazi. Lakini jambo la mwisho kabisa ambalo hata wajumbe wengine wamesema, niombe madiwani wetu katika halmashauri zetu wapelekewe fedha, walipo posho zao. Tunakwenda kuhitimisha mabaraza la madiwani mwezi ujao, mwezi wa 6, wanasema kwa tarehe 10 mwezi wa 6. Pesa zipelekwe. Madiwani wanaishi katika hali mbaya sana, na waheshimiwa wabunge wamesema watu wana madeni, wana mikopo, muwalipe pesa zao kwa sababu MNAWAPELEKEA hawa madiwani kupata msongo wa mawazo. Na hii inaonyesha kabisa kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi mmeshindwa hata kutetea ilani yenu na kuitekeleza kwa mwaka huu 2018-19. Baada ya kusema hayo, naomba nikushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, nikutakia majukumu mema.
Asante sana. Lakini kweli nimeamini hili ni bunge la mwisho, maana mpaka Mheshimiwa Rhoda anakubali kwamba hii ni serikali ya CCM. Ni jambo jema. Jambo jema.